Yaani inawezekana mwenzako ametuma message mbaya, katuma message ya kukuumiza, alafu na wewe unajibu ya kumkera, anajibu, unajibu. No, usijitetee. Kanuni hili ni angalizo. Unapoona upepo unakuja kinyume chako, unapoona vurugu inakuja hapo kwenye aina fulani ya mtembeo, kataa kujitetea. Sema kama anavyosema Zaburi kwenye Daudi, anavyosema Daudi kwenye Zaburi ya 38. Come on. Anasema kama bubu nisiye na hoja, kama kiziwi nisiyesikia, sitoi hoja, sijibu, na kusubiri Bwana unijibie. Haleluya. Zaburi ya 38. Anasema ndani yangu moyo wangu unapita pita, nguvu zangu zimeniacha, rafiki zangu niliowategemea na niliowapenda, hao ndio wanawinda kuniua, hao ndio wananiumiza, wamenitegea mitego kunasa maisha yangu. Kama bubu nisiye na hoja, kama kiziwi nisiyesikia, sijibu, sisemi neno, nakusubiri Bwana, nakusubiri Bwana unijibie, nakusubiri Bwana ujibu. Oh my God, my God, hallelujah. Nakusubiri wewe, acha kujitetea. Hili ni angalizo, yaani hilo neno angalizo, pigia mstari. Angalizo, hakuna kujitetea wakati upepo wa Lewiathani unapita kukuvuruga. Wewe endelea kuconcentrate na mbingu yako. Inauma, inatoa ushawishi wa kuuliza, kwani nimewakosea nini? Kwani hamnielewi? Mbona nilifanya hivi? Mbona nilifanya hivi? Watazidi kuja kinyume chako maradufu. Usijitetee. Hata kama ofisini, hata kama ni wafanyabiashara yangu wenzio, acha mbingu zikutetee. Huko ndani ondoa hali ya kawaida ya kibinadamu, ile msukumo ya kibinadamu, unasikia unapushiwa. Jibu, uliza, piga simu, ongea, tuma message. Unasikia? Sema mbingu acha ipigane na mbingu zao. Usijitetee. Haleluya. Ngumu kukaa kimya. Ngumu. Lakini thubutu kaa kimya. Yaani ukikaa kimya leo ukapita, asubuhi unasikia tena message nyingine yule yule. Unaweza ukazidelete. Alafu unazitamkia kama ninavyokufuta kwenye simu ndivyo kwenye ulimwengu wa roho na madhara yako nayafuta. Haleluya. Mwambie jirani yako kuwa makini. Huhitaji kujitetea wewe. Yuko Bwana ateteaye, apiganaye vita vyako, anajiita jemedari wa vita. Yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni Mungu wa miungu, yeye hana mpinzani, yeye ndiye Bwana afufuaye vilivyokufa, yeye ndiye Bwana mpasua miamba, yeye ndiye Bwana ainuaye jeshi kupigana na adui zako. Wamebomoa ukuta wa tofali, atakujenga kwa ukuta wa mawe ya kuchonga. Wamekuvuruga ratiba zako. Biblia inasema wamenikanyaga, wamepita juu yangu. Acha yawe majira ya Bwana wapite juu yao. Usiangalie matisho yao, angalia kibali cha Bwana juu yako. Usiangalie wingi wao, angalia ratiba ya Bwana. Kuna mmoja anaitwa, yeye ndiye mbeba ratiba. Ratiba za wanadamu sio ratiba za Mungu. Oh, nataka nikwambie kila mmoja wetu hapa nayo namba ya siri, lakini huijui namba yangu ya siri, sijui namba yako ya siri, lakini yuko anaijua namba zetu za siri. Yeye anaitwa Bwana wa mabwana, yeye anaitwa Mfalme wa wafalme, yeye anaitwa Simba ya kabila ya Yuda, yeye anaitwa Alpha and Omega, yeye anaitwa mtawala wa dunia yote. Yeye kwake hakuna kushindwa, hajui kutoa draw.
Yeremia 30:16 anasema, na watu wale waliokufunga watafungwa, na watu wale waliokufadhaisha watafadhaishwa, na watu wale waliokuteka watatekwa nyara. Ni majira yako, ni majira yako. Haumalizi mwaka kinyonge, haumalizi mwaka kinyonge. Bwana asema miunganiko isiyo sahihi, it's over. Anakuletea new network, new network, new network. Now it's the time. It is your time.
Amen. Rabashakayandorobo.
Wingu limetibuka, hatuwezi kwenda na ile point inayofuata. Soma Maombolezo sura ya 4 mstari wa 18.